Je, umewahi kujionea pikipiki iliyoundwa kwa vijiti? Ikiwa hujaona basi nafasi ndio hii. Ubunifu wa kijana mdogo ambaye ni bubu bin kiziwi, walakini ameunda pikipiki kwa kuunganisha vijiti kwa mipira na kuiweka vitu vyote ambavyo vinahitajika. Swali ni hili, ubunifu kama huu ukishatambuliwa na wanahabari, je, serikali na wadau wengine wanachukua hatua gani kuhakikisha vipaji hivyo havitupwi katika kaburi la sahau? Mwanahabari wetu John Juma ana taarifa kumhusu kijana huyu na ubunifu wake.
Kwa karibu ni pikipiki iliyokamilika, taa kuu ya kutumika wakati wa giza, taa za pembeni ambazo mwendeshaji huashiria atakapo kubeta, mahala pa funguo anapotia injini moto, vionyesha kasi na mafuta, kikalio, vikanyagio, magurudumu, mahala pa nambari za usajili na salale, hata cheti cha bima.
Imagine mpaka insurance anaweka.
Yote haya ni kazi yake kijana huyu mdogo ambaye ameunganisha vijiti kwa kutumia mipira kuunda fremu kamili, kisha kujumuisha viungo vya msingi kukamilisha uundaji wake. Hii ni licha ya upungufu wake kimaumbile ambapo hawezi kuongea au kusikia, lakini ni bayana anayo ndoto iliyo hai kubuni mambo makubwa makubwa maishani mwake. Nilikutana naye katikati ya Mombasa akiwa ametoka mtaa wa Magongo takriban kilomita 5 akielekea maeneo ya Likoni, jumla ya kilomita 15 kwenda na kurudi.
Namuona kila siku akiteremka toka Magongo akipita na Kibarani, naona tu watu wakimsaidia. Sasa ningeuliza serikali ama wafadhili, huyu kijana anaonekana ana maono,
Wanaomfahamu zaidi wanasema anatumia pikipiki yake kusaidia kwa matumizi madogo madogo,
Ana maono kijana kama huyu. Shona, si mara ya kwanza amejaribu hii kama ya tatu kuharibika.
lakini wanatoa wito kwa serikali na wadau wengine kuthamini ubunifu kama huu na kuwasaidia kupanda daraja za ufanisi.
Je, vipaji kama hivi vitasalia kuoza na kuozeana pasi ya kutambuliwa na wadau husika?
Huku wengine wakifurahishwa na kumpiga picha. Hata huyu mwendesha pikipiki akampa vazi lake rasmi linalostahili kuvaliwa na waendesha pikipiki. Wengine walimzawadia kwa hela kidogo.
Akipewa ufadhili na apewa usaidizi aisatoa kitu ya maana kuliko hii ametoa.
Ikiwa ulidhania bunifu kama hizi hazina manufaa, basi kawaone watoto hawa eneo la Serezani, kaunti ya Kwale. Wameunda baiskeli za mbao wanazotumia kubeba maji na mizigo mingineyo. Hapa kila mmoja amejirahisishia kazi kwa kubeba zaidi ya lita 30 za maji mara moja. Afueni na raha tele kwa wazazi wao. John Juma, KTN, Mombasa.